Mkoani Mbeya kumeripotiwa utapeli wa kuandaa barua zisizo halali za wafanyakazi ambao hawajastaafu ili wakadai mafao kwenye Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, ambapo mtuhumiwa mmoja anashikiliwa na polisi. Kukamatwa kwake kumethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, huku NSSF wakieleza utapeli huo unavyofanyika.
Kamata watuhumiwa wengine ambao wanajihusisha na swala la utapeli, kutapeli baadhi ya taasisi na wafanyakazi wastaafu wa serikali, kwa maana kwamba wao wanawasaidia kuandaa nyaraka mbalimbali kwa ajili ya malipo.
Sasa vishoka wamekuwa kwamba wanashirikiana na wanachama, hawaachi kazi, wanakuwa hawajaachishwa kazi, ila wanakutana na huyu kishoka ambaye sasa yeye anachukua jukumu la mwajiri, kwamba anamwandalia barua feki ya kwamba ameachishwa kazi, anafikisha katika ofisi zetu za NSSF, anapewa fomu kama kawaida, kama utaratibu ulivyo, na yeye sasa anazichukua zile fomu anaenda kumjazia mwanachama, wakati akijua fika kwamba kufanya hivyo ni kosa, kwa sababu yeye sio mwajiri wa mwanachama husika na mwanachama hajaacha kazi. Kwa hiyo yeye akifika anamjazia fomu na anahakikisha kwamba eneo la kuthibitisha la mwajiri anaandika jina lolote ambalo yeye anajisikia, lakini cheo anaandika yeye kama afisa rasilimali watu wa taasisi husika, na anaweka namba yake ya simu hapo na anasaini fomu hizo na kuzifikisha ofisini kwetu.